Mtazamaji wa IPOTV, niko na mmoja wa watu ambao wanamjua vizuri marehemu Mohamed Fungafunga, yani Jengua. Maria, kwanza pole na msiba mzito.
Asante, tunashukuru. Tumepoa.
Mzee Jengua, ulimjulia wapi wewe?
Mzee Jengua nimeanza kujuana naye kambini kipindi tunaanza kushuti Maneno ya Kuambiwa.
Ndio.
Ilikuwa mwaka 2017 ndo nimeanza kujuana, 17 18 ndo nimeanza kujuana na Mzee Jengua.
Ndio. Alikuwa ni mtu aina gani baada ya kumfahamu?
Alikuwa ni mzee mstaarabu, mcheshi, anaongea na watu vizuri. Ni kifupi mzee fulani hivi mwenye unyenyekevu, hajali kwamba mimi ni msanii mkubwa au ni huyu yuko lika gani, lakini tulikuwa tunaheshimiana tu.
Kifo chake wewe ulikipokeaje baada ya kusikia Jengua amefariki?
Nimesikitika sana. Halafu kuna ile kama binadamu ulikuwa tuseme hatukuwa na mawasiliano mimi na huyo mzee. Kifupi nilistushwa na kifo chake, nikasema basi ndo kazi ya Mungu, haina makosa.
Katika tamthilia Maneno ya Kuambiwa, hakuna kitu chochote ambacho Jengua ambacho alikifanya wewe hutaweza kukisahau?
Vipo vingi na ka play part yake vizuri sana. Tutamkumbuka kwa hivyo.
Kitu gani ambacho alikifanya Jengua asema do, huyu mzee rafiki yangu, yani siwezi kusahau kitu chake ambacho alikifanya?
Katika Maneno ya Kuambiwa kuna ile sini anaoenda kunyolewa nywele na mwenye mkuu.
Ndio.
Ile sini nilipenda sana na aliitendea kazi vizuri.
Unadhani hakuna mtu yote ambaye anaweza kateki press ya mzee Jengua, yani kwa wazee ambao wamebaki wa hapa Bongo?
Siwezi nikaongelea kwa wengine kwa sababu mimi nilikiona cha Mzee Jengua, huenda labda akatokea, lakini nahisi hatofanya kama Mzee Jengua.
Katika tamthilia mpya ambayo inakuja sasa hivi tumeona Kitale akiposti sana binadamu.
Ndio.
Jengua alikuwa na nafasi ya kushiriki?
Nahisi angeweza kushiriki kwa sababu ni alikuwa mzee wetu ambaye kazi zilikuwa zikitokea kama hivyo alishawekwa kwenye listi kwamba mzee fulani atakuwepo naye.
Bana Maria, bana mimi nikutakia siku njema na pole sana kwa msiba mzito ambao mumeupata.
Asante.
Bana mtazamaji wa IPOTV, nilikuwa na msanii kutoka katika kiwanda hiki cha Bongo Movie. Yeye pia alikuwa anamfahamu vizuri sana marehemu Jengua au Mohamed Fungafunga. Na kukumbusha tu usisahau kusubscribe, like, share and comment IPOTV. Pia tunapatikana Instagram IPOTV Tanzania.